Nyie hiki ambacho tumekipata kuhusu kocha mkuu wa Young Africans Mwalimu Manqoba Mngqithi ambaye yeye amekuja kuifundisha Young Africans kwa mara ya kwanza akitokea nchini South Africa. Ni nini hiki ambacho tumekipata? Sisi tutakuja kukichambua hapa nikiwa na Florence Renatus, lakini cha kwanza nikupe taarifa njema na bora zaidi juu ya Bati Quality, kwa maana Bati Quality nao ni kama mwalimu tu Manqoba Mngqithi katika kuiendea jamii, lakini mwalimu Manqoba Mngqithi yeye anaiendea squad ya Young Africans katika kuifanya iendelee kuwa imara na vema zaidi. Florence Renatus, Bati Quality.
Ya, moja ya kampuni safi ambayo kasi yake inawezekana au kile ambacho anakifanya kikawa kinaendana na ambacho anakifanya kocha Young Africans au kile ambacho tumeweza kukisikia. Mabati bora na ya kisasa, migongo mipana, migongo midogo, matilio ya chenga chenga, yote yanapatikana Bati Quality, ikiwa na warranty ya miaka 10, watakupa misumari bure, lakini pia watakupa na usafiri bure. Watu wanakimbilia huko kwa sasa, ukiangalia na hali ya hewa, upepo unaondoka na mabati ya watu. Kwa hiyo watu wanakimbilia huko kwa ajili ya kupata mabati ambayo ni bora na kisasa. Unajua hata kabla hawajakupa bati wanakupa ushauri kwanza kulingana na nyumba ambayo unaijenga au chochote ambacho unakijenga, afu wanakuambia chukua bati la aina hii, wanakupa misumari, usafiri bure, na huku warranty ikiwa ni miaka 10.
E bwana, Bati Quality hawakupi bidhaa tu, wanakupa ubora na usalama wa paa lako kwa warranty ya miaka 10. Hao ni Bati Quality, wapigie kwa nambari ambazo unaziona hapo chini ili uweze kujipatia bati bora kabisa. Mimi na wenzangu tunatumia Bati Quality na ndio maana hatuvuji hata hapa studio. Na Young Africans katika kuhakikisha hilo wamemleta mwalimu anaendana na quality yao, si mwingine ni mwalimu Manqoba Mngqithi ambaye yeye tactical kama Bati Quality katika kuhakikisha Young Africans inabakia imara. Sasa Florence Renatus, katika pita pita zangu nikakutana na interview ya mwalimu wa Young Africans, mwalimu Manqoba Mngqithi ambaye yeye alivyoulizwa akasema kwamba anatamani kuiona timu ya kabla hajajiunga na Young Africans akiwa kule South Africa, anatamani kuiona Young Africans midfielder wake, wachezaji wake kwenye eneo la kiungo, hata wanaocheza kwenye maeneo ya pembeni wakiwa wanakimbia muda wote, huku akisema kwamba sio kukimbia tu, wasifanye zile mindless joggers, kwamba usikimbie bila mpango, kimbia huku ukijua kwamba kwa nini unakimbia hapa, kwa nini yani kwamba una lengo gani, kwa nini unakimbia, kwamba kimbia kwa formula.
Nje kabla hajajiunga na Yanga.
Ni kitu ambacho ni kama kimenishtua kwamba na nilivyomuona mwalimu wa Young Africans jinsi ambavyo anaijenga timu kule Avic Town. Tumsikilize kwanza mwalimu, afu kisha tutarudi hapa.
Sawa.
Huyo ni mwalimu wa Young Africans, mwalimu Manqoba Mngqithi ambaye yeye kwenye hiyo video umemsikia akiwaambia player wake kwamba go go go, the secret is to maintain that tempo. Florence Renatus, mchambuzi katika meza ya Data Sports TV. Hapa ni kurushie mpira.
Yeah, pengine mtu anahitaji kupata ufafanuzi kuhusiana na kitu ambacho tulikuwa tunamuelezea hapa. Bado inawezekana kuna mtu hajaelewa bado tunazungumza nini. Kocha wa Young Africans ni kocha ambaye Mwalimu Manqoba katika interview yake mojawapo ambayo alifanya katika huko akiwa nchini Afrika Kusini kabla ya kuja Young Africans, alisema yeye katika career yake ya ukocha huwa anapenda sana wachezaji ambao wanafanya running sana uwanjani, kwa maana ni wakimbiaji wazuri sana uwanjani na wawe na uwezo wa kulifanya hilo jambo ndani ya dakika 90 zote, maana yake physically wawe vizuri, lakini hapendi wawe mindless joggers. Mindless joggers ina maana ya kukimbia pasipokuwa na specific reason. Maana yake kila mkimbio ambao unakuwa unaifanya uwanjani unakuwa unafanya mikimbio ambayo ina tactical reason, yani ina sababu ya kiufundi ambayo ipo ndani ya muundo wa kiuchezaji wa timu. Kama mtakuwa unakimbia, basi unakimbia kwa ajili ya kutengeneza space, unakimbia kwa ajili ya kutengeneza passing angle, unakimbia maybe kwa ajili ya kwenda kufanya pressing. Kwa hiyo tukaweka hii clip ambayo mtazamaji kama ameitazama vizuri tumuonyeshe. Huu ni wakati ambao wachezaji wa Young Africans walikuwa wanafanya ile sprint exercise, mazoezi ya kukimbia katika kasi ya hali ya juu. Na wakati ambao walikuwa wanafanya hayo mazoezi, kocha wao ndo alikuwa anawaambia hayo maneno kwamba the secret is in that tempo, si ndio? Kwa maana yake siri ipo ndani ya tempo hiyo ambayo kwa sasa hivi mnafanyaje?
Mnaifanya, kwa maana ile mazoezi ya kufanyeje, ya kukimbia, that's 1 2 1 2 1 2 1 2.
Mnaifanya. Yeah.
Kwa hiyo tu baada ya kupata ile interview ndo tuka connect vizuri na hichi ambacho tulikiona kwenye moja ya mazoezi ya Young Africans na kile ambacho alikizungumza kocha wao, na hapa ndo tuka realize moja kwa moja kwamba kwa sasa hivi pia moja ya jambo ambalo linatengenezwa kwenye kikosi cha Yanga ni wachezaji wake kuwa na uwezo mzuri wa kukimbia sana maeneo mengi uwanjani, lakini pia wao wana uwezo wa kufanya hivyo ndani ya dakika 90.
Ndio. 90.
Lakini pia hata mikimbio yao itakuwa ni mikimbio ambayo inakuwa na lengo fulani la kiufundi. Kwa hiyo hiyo ndio dhana nzima ya hichi ambacho tumekianzisha hapa na kuzungumza na mtazamaji wa Data Sports.
Data Sports. Sasa Florence Renatus, mimi nimemfuatilia kwa ukaribu sana mwalimu Manqoba Mngqithi toka nyakati ambazo anahusishwa na Young Africans, hata kabla dira haijatimia mpaka hivi sasa amekuwa kweli kocha mkuu Young Africans. Miongoni mwa mfumo ambao anapenda kuutumia hasa anapoingia kwenye mechi ambazo unaona kwamba anaenda kushambulia, amekuwa akitumia mfumo wa 4-3-3, kwa maana kwamba ana prefer a dynamic forward minded formation focused on fluid movement and creating numerical superiority in final third. Kwa maana gani? Ni mwalimu ambaye kwamba ana prefer dynamic forward minded, ni kwamba muundo ambao unaweza kubadilika kutokana na mazingira, huku hiyo formation ikiwa focused kwamba na fluid movement, maana yake movement ambazo zina hamahama ambayo inaenda kuongeza namba nyingi kwenye eneo la kushambulia la mpinzani. Hii inamaanisha nini na kile ambacho anakisuka kule Avic Town?
Ungekuwa rasta ningekujibu kisela. Wanasema ya kwamba huwa tunabadili plan, hatubadili lengo. Si unanielewa vizuri?
Ah.
Kocha huwa anaingia na plan yake, plan A uwanjani.
Yeah.
For instance kama ambavyo umeelezea kwamba anaweza akabadilika kulingana na namna ambavyo mechi ilivyo, lakini zile free umesema movement zinaendelea zinaendelea kuwepo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mpangilio tu wa namna ambavyo tunaenda ku attack ndio unaweza ukabadilika, lakini lengo ni lile lile la kwamba tunataka kwenda kutafuta goli.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu, hiyo ndio labda ndio nani yake mama, kwamba huo ndio mpango kazi wake mama ambao atakuwa ameuandaa kwa ajili ya kuiendea mechi fulani kwenda kucheza.
Ndio. Yeah.
Lakini ndani ya mechi hiyo mwalimu huwa anafanya kitu kinaitwa game management, kwa maana ya kutazama mchezo na kuangalia nini ambacho napaswa kukifanya kwa wakati huu kulingana na namna ambavyo mpinzani wangu amefanyaje, amekuja.
Yeah. Yeah.
You can expect kwamba anaenda kucheza maybe na Namungo, maybe anaenda kucheza na Kagera Sugar, sio amepanda ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Ukafikiria kwamba Kagera Sugar atakuwa ananisubiri nyuma ili mimi niweze kuja kufanyaje, kumwattack Kagera Sugar.
Yeah.
Lakini unaingia unakuta Juma Kaseja amechagua kukuletea wachezaji watatu mpaka wanne katika build up yako ya timu. Maana yake huku expect kwamba Juma Kaseja ataniletea wachezaji wanne. Wewe kwenye kupanga timu yako namna ya kwenda kushambulia ulikuwa umesema nitaanza na Baka maybe pamoja na Dickson Job ndio watanianzishia mashambulizi, nyuma wao akiwepo Djigui Diarra kama mchezaji mwingine katika kujenga mashambulizi.
Yeah. Yeah.
Unakuta Juma Kaseja anakuambia anakuletea wachezaji wanne. Maana yake kinamba pale uwanjani ukimtoa Djigui Diarra unazidiwa wachezaji wawili pamoja na Juma Kaseja.
Yeah.
Kwa hiyo ili uweze kumbeat Juma Kaseja, hii ni example. Ili uweze kumbeat Juma Kaseja ni lazima ulete wachezaji watatu na sio wawili.
Yeah.
Kwa nini usilete wachezaji watatu? Yaani sasa ina depend. Unaweza ukawaleta hao wawili, alafu ukamfanya golikipa wako awe mchezaji wa ziada akipokea mpira, maanake kwenye wale wachezaji wanne atajichagua mchezaji mmoja kwenda, tayari umeshapata free man player.
Yeah.
Lakini unaweza ukasema Diarra usihusike, hawa hawa waliopo uwanjani wahusike, maanake italazimisha niweke wachezaji watano ili niweze kubeat namba ya wachezaji wa Juma Kaseja. Kwa hiyo ukiangalia mpango kazi ulikuwa ni kwamba tunaamini Juma Kaseja ataleta timu yake kwa kukaa nyuma. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Then tutatafuta mpango kazi wa kumshambulia Juma Kaseja. Lakini amebadilika, amekuja na wachezaji wanne, kaniletea wachezaji wanne nyuma katika build up phase yangu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima niongeze wachezaji katika build up phase kwa sababu sina players ambao wanaweza kucheza mipira ya kukimbizana uwanjani.
Yeah.
Nahitaji players ambao wanaweza wakareceive, kwa maana wingers wangu, central midfielders wangu waweze kureceive mpira katikati ya uwanja ili waweze kuprogress vizuri mashambulizi.
Ndio.
Ila nikisema niwapigie mipira ya juu iweze kuwafikia au kuwakuta, inawezekana ikawa ni changamoto wao kuweza kufanyaje? Kufanya. Kwa hiyo tayari mpango kazi ambao ulikuja nao umeshauweka pembeni.
Yeah.
Umebadilika, umeleta mpango kazi mwingine ambao lengo ni lile lile, ndugu yangu Bakari, kwamba tunaenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kutafuta magoli.
Yeah. Matokeo.
Ndio maana nikakwambia ningekujibu kisela kama ungekuwa nani Rastaman.
Yeah.
Nikakwambia kwamba huwa tunabadilisha tu plani lakini lengo linabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo inawezekana ukaja na mpango huu then ukabadilika kulingana na timu pinzani namna ambavyo ilikuja na kutafuta mpango mwingine. Umesema anapenda kufanya movement, wachezaji wake wana exchange movement.
Yeah. Yeah.
Sawa, movement yoyote ile inahitaji space, si ndio?
Ndio.
Lakini unakutana na timu ambayo imechagua kukaa nyuma. Maana yake imeshanyima, imeshakufinya Space, si ndio? Maanake kama imefinya space, unahitaji kitu kimoja kinahitajika kitu kingine cha tofauti, kwamba uwezo wa mchezaji ambaye anaweza kusema guys I'm coming there, alafu nyie nifuateni mimi, mtachagua limoja. Nina uwezo wa kulinda mpira, ninawafuata, hamwezi kuchukua mpira.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana tukafanikiwa kupata space ambayo mmezifinya, au mkanichezea madhambi then tukapata mpira wa kutenga tukaweza kupata goli. Kwa hiyo kinachobadilika ni mpango kazi, lakini lengo linabaki kuwa pale pale.
Yeah. Lile lile. Sasa Florence, kama ingekuwa kimtani mtani tungesema kwamba kanzu ni mpya lakini shehe ni yule yule. Lakini kuna kitu mimi nimekinoti. Sijui kama wewe umekinoti. Katika interview ambayo amefanya akiwa nchini South Africa, aligusia kwamba midfield runners, kwamba midfield ambao wanakimbia. Iko kitu chukua. Kwa nini kwamba ukichukue? Tunakuja hapa. Miongoni mwa sifa ambazo amekuwa akizipenda mwalimu Manqoba ni kwamba anapenda kwamba deep tactical intelligence. Hii inamaanisha nini? Kwamba eneo la defensive midfielder mpaka kwenye ma defender ambao wanacheza, anapenda ma defender ambao ni ball playing defender, watu ambao wanakuwa vizuri wakiwa na mpira mguuni, wanaweza wakacheza. Hiyo sifa pale Yanga anao Dickson Job. Sasa najaribu kufikiria kwamba Young Africans wameboresha eneo la kiungo kwa sababu wanajua wana mwalimu wa aina gani, mwalimu ambaye anapenda kucheza kuanzia chini. Tu expect nini kuelekea msimu ujao? Kuna ladha gani mpya tutaiona kutoka kwa huyu mwalimu?
Kwanza unatakiwa kufahamu Bakari, mpira wa sasa hivi mimi namfuatilia sana Pep Guardiola. Ndio kocha ambaye of course ananivutia zaidi.
Yeah. Yeah.
Na yeye ndio ameniletea hata kocha wangu ambaye amenipa kombe Mikel Arteta pamoja na makocha wengine.
Yeah, sure.
Kwa Pep Guardiola, mchezaji yoyote yule anayeingizwa kwenye kikosi cha Pep lazima awe na uwezo wa kuprogress mashambulizi. Mchezaji yoyote yule, it doesn't matter, even goalkeeper.
Yeah.
Pep ndo ameleta goalkeeper kutumika kama mchezaji wa tunasema hapo kuna story kuu ndefu sana ambayo ninaweza nikakuhadisia.
Sweeper.
Goalkeeper kutumika kama mchezaji wa ziada wakati ambao wa kujenga mashambulizi.
Yeah, sure.
Kwa goalkeeper anaweza mfano akaprogress vipi mashambulizi? Mtu anaweza akakuuliza. Anaweza kupiga pasi yenye kuvunja line ya ulinzi, sawa?
Ndio.
Anaweza kupiga pasi ambayo ni ndefu ikamfikia mpinzani. Do you remember goli analifunga Fiston Mayele, Yanga ndo ile inaanza sasa kuyachukua makombe 1-0.
Yeah. Yeah, Djigui Diarra kwa Faridi Musa.
Pasi ilitoka kwa Diarra ikaenda kwa Faridi Musa akawekewa Fiston Mayele, Yanga wanafunga goli.
Fisto. Goli.
Kwa hiyo the same hata ukienda kwa center back tunasema unahitaji kupata heavy possession center back.
Yeah.
Center back ambaye anaweza kuhusika vizuri katika kujenga mashambulizi.
Yeah.
Center back ambaye anahusika vipi? Ni ball carrying, kwamba anaweza akadribble mpira, sawa?
Yeah.
Ana kitu kinaitwa spatial awareness, anaweza kuziona nafasi na akapiga pasi kwa usahihi kumfikia mchezaji ambaye anapaswa kuweza kufikia mpira.
Yeah.
Ujue kukutana na timu ambazo nambari 6 hahusiki hata kwenye kujenga mashambulizi, anachokifanya ni kujiposition eneo fulani kwa lengo la kuweza kureceive mpira, lakini center backs wanakuwa na uwezo mzuri wa kuprogress mashambulizi.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unapata mchezaji wa hivi, maanake ni kama una faida ya kiungo mwingine wa ziada ambaye anaweza kucontrol team, sio kwa 100% kama yule kiungo ambaye ni passe kwenye control ya team, lakini hata huyu anaweza kucontrol team somehow kulingana na ile spatial awareness ambayo yupo nayo kichwani, kwa maana ya kuziona sehemu ambako naweza nikazipeleka, naweza nikaziona nafasi na kuweza kupeleka mpira.
Yeah. Mchezaji husika. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza unatakiwa kukinoti na kukijua ya kwamba kocha yoyote yule bora duniani ambaye unamjua anahitaji kuwa na wachezaji wa aina hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata leo mimi na wewe tunavyozungumza kama hivi kwamba unaweza kuwaona wa mabeki wa Young Africans wanahusika katika kujenga nini? Kujenga mashambulizi.
Yeah.
Kuna swali moja umeliuliza hapa nimelisahau, kama unaweza ukaliweka sawa kuhusiana na marunners.
Yeah, alizungumza kwamba anapenda viungo ambao ni runners, na tumeona Young Africans eneo ambalo wameboresha msimu huu ni katika eneo la kiungo. Ni kwamba tunaweza tukapata ladha tofauti na tu expect kitu kikubwa zaidi kutoka kwa mwalimu Young Africans.
Na tena kwenye eneo la kiungo umesahau, ungesema eneo la kiungo upande wa pembeni.
Yeah.
Wamesajiliwa wachezaji wengi sana. Juma Bushiri amesajiliwa, Eric Mwijage, si ndio?
Yeah.
Amesajiliwa. Hussein Zakwame amesajiliwa, Albert Kangwanda naye pia amesajiliwa huko. Lakini ndio ile ile eneo ambalo fullbacks wanafanya overlapping ambako amesajiliwa mchezaji mwingine ambaye ni Abdul Nasir, Abdul Nasir yule, si ndio? Ambaye ametoka Mashujaa pamoja na Mohamed Musa.
Yeah.
Mohamed Musa anacheza kati, Abdul Nasir anacheza pembeni.
Ndio.
Kwa hiyo ukifuatilia ni eneo ambalo kwenye usajili ambazo Young Africans wamezifanya, asilimia kubwa ya maeneo ambayo wamefanya usajili ni maeneo ya pembeni mwa uwanja ambako wanacheza hawa viungo wa pembeni.
Na katika kuweka sawa mtazamaji ni tunaita kwamba right or left winger midfielder.
Sasa swali lako ni zuri sana.
Yeah.
Kwa nini kwanza unahitajika kupata wachezaji ambao wana mikimbio mizuri kupitia pembeni?
Yeah.
Elewa kitu kimoja. Kwenye mpira lazima utafute advantage kwa mpinzani wako ili uweze kumwattack mpinzani wako. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo eneo la pembeni mwa uwanja sio eneo baya timu kuchagua kuchezea kujengea mashambulizi. Ni eneo ambalo timu nyingi duniani ndiko ambako wanatumia kwa ajili ya kujenga mashambulizi. Haimaanishi ukipita pembeni hauwezi kupita katikati. Ila inamaanisha ya kwamba ni rahisi kupita pembeni ili uweze kuingia katikati kuliko kupita katikati ili uweze kwenda pembeni.
Pembeni.
Kuna ugumu kidogo. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo vinashabiana na vinashabiana kwa vinatofautiana. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa unaweza kupita pembeni una vitu viwili. Kwanza unatengeneza mashambulizi katika njia ambayo ni salama. Salama kivipi? Wewe kuweza kujenga mashambulizi kwa sababu inakupa urahisi wa kumvuta mpinzani kutoka katikati aje pembeni ili space ipatikane katikati.
Yeah.
Lakini pia ni salama kwa sababu hata ukipoteza mpira, option ya mpinzani wako kuweza kusafirisha huo mpira ambao umeupoteza eneo la katikati zinakuwa ni chache, na unaweza ukawa katika zile sekunde 5 za counter pressing wewe ukaweza kufanikiwa kuweza ku regain possession.
Yeah.
Kwa hiyo ungesema nipite katikati ni hatari. Yaani inawezekana ni njia rahisi kwa sababu goli unakuwa unafanyaje?
Unaliona
Unalitazama, njia za kusafirisha mpira zinakuwa nyingi. Lakini remind you, wakati huo unapita katikati, mpinzani akikupora mpira unaenda kufungwa goli.
goli.
Ni mara chache umeona timu ambayo inapoteza mpira katikati wakati wanajenga mashambulizi alafu wakaweza ku regain possession.
Yeah.
Yanga anafungwa goli moja, anafunga Libasagie pale Meja Jenerali. Kafuatilia ule mpira ulipotea katika eneo la katikati kupitia kwa Israel Patrick Mwenda.
Mwenda.
Sijui unaiona hatari hiyo?
Yeah, pasi moja ya Chama.
Yes, hapo ndiko ambako hatari inakuwepo. Na unakumbuka kuna kitu nilikwambia kwamba kama unataka kuiona timu yako ni mbovu kiasi gani kwenye swala la kujilinda.
Yeah.
Yaani unataka kuona timu ni mbovu kwenye kujilinda.
Yeah.
Ule wakati ambao wanapaswa kufanya maamuzi haraka ndani ya sekunde chache.
Yeah.
Juzi kuna nani tulikuwa tunabishana kuhusiana, nilikuwa namuonyesha wewe na Asad. Yaani pale ndio ile tunasema kila mtu hakumbuki ya kwamba kuna eneo natakiwa niende. Kila mtu anaangalia namna gani ambavyo naiokoa timu yangu kwenye hicho alichonacho mpinzani, nikiwa na maana ya mpira.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unatafuta wachezaji ambao they very good katika maeneo ya pembeni mwa uwanja.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza unakuwa salama, mbili unakuwa na uhakika mzuri wa kufika kwa timu pinzani.
Yeah.
Timu nyingi kwa sasa zinakuwa compact katikati. Kwa hiyo ili tuweze kukufikia wewe golini lazima tupite pembeni ili tukutoe hapa katikati.
Yeah.
Uje wapi? Uje pembeni.
Yeah.
Tukisema tukufuate katikati, si unabaki katikati tu. Si inawezekana ukabaki katikati tu.
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji kupata players ambao huko katika maeneo ya pembeni wanaweza kutengeneza wanaweza kufanya overload vizuri, kwa maana kutengeneza idadi nyingi ya wapinzani against mpinzani wako, wapinzani ambao unaweza ukamtumia kwenye 1v1, si unaelewa vizuri?
Yeah.
Wapinzani nani, eneo ambalo unaweza ukalitumia vizuri katika kupiga cutbacks pamoja na crosses, eneo ambalo unaamini mchezaji wangu ana pace kwamba nikishamtengenezea namna ambavyo yeye anaweza akapata tunasema ile up back through, kwa maana ya ni form of combination play, kwa maana tukifanya combination play katika eneo la pembeni ni rahisi kumuona Albert Kangwanda akafanya runs vizuri na kupiga cross, au Hussein Zakwami nani na kupiga cross.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo unaona kupita pembeni kuna faida nyingi zaidi kuliko kupita katikati. Na moja ya faida kubwa ni kwamba una umiliki wa mpira, ukipita pembeni sio rahisi kupoteza na kushambuliwa au kuleta hatari kwenye timu pinzani, kwenye timu yako, lakini pia unakuwa salama hata wakati ambao unakuwa unajenga mashambulizi tofauti na ambavyo utakuwa unapita katikati.
Yeah. Yeah. Pembeni. Sasa Florence, umeongea kwa kipana zaidi.
Ndio tunaenda kumaliza au bado?
Ya, tunaenda kumaliza. Umeongea kwa kipana zaidi. Mimi nilikuwa na swali moja kwamba hilo anijibu kwa kifupi tu juu ya uongozi wa Young Africans kwenye vision, kwa maana na philosophy ya klabu. Kocha huyu ambaye wa Young Africans Mwalimu Manqoba aliwahi kufundisha Mamelodi Sundowns, pale ndo alipokuwa mafanikio yake. Na mpira wa Sundowns ni timu ambayo inaamini kwenye possession football. Utakumbuka wakati Yanga wanaanza mradi wao, Engineer Hersi alimleta mwalimu Nasreddine Nabi, ambaye mwalimu Nabi alikuwa ni free flowing possession football. Mwalimu ambaye aliamini sana kwenye possession. Baada ya hapo anatoka anakuja Miguel Gamondi, ambaye yeye ana twist kidogo tu kwamba free flowing possession attacking football, kwamba anataka watu wakienda kushambulia wasiende kwa pasi fupi fupi, kwamba washambulie kwa kasi. Anaondoka mwalimu Gamondi, anakuja Said Ramovic, ambaye yeye anaibadilisha timu inakuwa kwamba free flowing attacking football, free flowing attacking and direct high intensity football. Ni kwamba intensity iwe nyingi lakini tunakuwa more direct. Anaondoka mwalimu Ramovic kwa Ramovic, aongezeke apungui, anakaa katikati, anaondoka. Anakuja mwalimu Romain Folz, huyu alishindwa dawa identity yake hatukujua ni ipi. Yanga imemleta mwalimu ambaye tunarudi kwa Nabi, wote ni possession football. Hii ina maana gani anasimamia philosophy za Yanga?
Tena umesahau kwa kocha aliondoka yule anaitwa nani yule?
Romain au Abdulhamidi?
Romain Folz.
Alikuwa anatumia 4-3-3 direct football.
4-3-3. Yeah.
Yani ya kwamba tulikuwa tunamuona Azizi Andabwile, Andabwile, Mwamnyeto na Jobu ndio walikuwa wanaanzisha mashambulizi.
Yeah. Yeah.
Rrrr, mpira mrefu tunakutana huko tunakimbizana hivyo.
Yeah.
Yes, ndio alikuwa nani. Lakini kwa kocha Manqoba Mngqithi ukilinganisha na namna ambavyo alikuwa anacheza kocha nani Nasreddine Nabi, si ndio umewalinganisha kwamba aina yao ya kiuchezaji zinafanana, possession based, si ndio?
Eh. Nasreddine, kwamba wote ni possession football. Football.
Inawezekana, labda nikuweke sawa kwanza, kabla huja introduce mfumo wako wowote wa kiuchezaji kwenye timu, lazima uzingatie aina ya wachezaji ambao unao.
Mm. Yeah.
Inawezekana umemwelewa Manqoba kwamba anaweza akacheza kama alivyocheza kocha Nasreddine Nabi, but what a surprise, unaenda kumtazama unakuta mfumo wake wa kiuchezaji anacheza kama alivyocheza nani kocha Miguel Gamondi, au tunasema ana chembe chembe za kocha Sead Ramovic, au vitu vyote vikaweza kulingana.
Miguel. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kocha Manqoba sitaki nikwambie kwamba elewa sasa kwamba anaenda kucheza possession based football.
Mm. Mm.
Subiri uende ukamtazame. Kwa nini? Kwa sababu kwa sasa bado anatengeneza intensity ya timu yake.
Yeah.
Na hatujajua hapo, tayari tumeshapata viashiria vya kwa nini anatengeneza intensity ya timu yake, kwa sababu ni mkocha ambaye anapenda players wake wao wanafanya runs nyingi uwanjani, si ndio?
Mm. Yeah.
Kama anapenda wachezaji ambao wanafanya runs nyingi uwanjani, maana tunazungumzia zile constant movement, position fluidity, wachezaji kubadilishana sana nafasi uwanjani. It means give and go passes zitakuwa nyingi uwanjani.
Mm.
Kwa hiyo inabaki hivi, inawezekana upigaji wenu wa pasi unawezekana ukawa ule wa Pep Guardiola kwamba tutapigana pasi 5, 6, 7 then ndio twende tukamfuate mpinzani.
Yeah. Mm. Yeah.
Au upigaji wenu wa pasi utakuwa ni 1, 2, 3, pasi ya tatu ina break line ya mpinzani, tunaenda kufanyaje?
Mm. Mm.
Kumwattack. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hivyo ulivyoviona ukiwa unaitazama kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns akiwa na players waliopo kwenye kikosi cha Mamelodi ambao hawapo kwenye kikosi cha Young Africans, na intensity ya Mamelodi na Young Africans ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kaja kuintroduce mfumo ambao wewe ukawa surprise. Today mimi na wewe kitu ambacho labda naweza kukwambia, just expect kuiona Yanga ambayo inaweza ikawa inacheza kwa kasi, umiliki wa mpira ukawa ni mwingi sana, kupigana pasi nyingi, lakini hata kumfuata mpinzani wanaweza wasichukue muda mrefu.
Mm.
Yani unajua Miguel Gamondi ilikuwa ni nipe nikupe nipe, tunamfuata mpinzani.
Mpinzani.
Alafu kocha nani Nasreddine Nabi alikuwa nipe nikupe, unakuta timu inaweza ikawa ina possess mpira kwenye maeneo yake.
Yeah.
Maana unaweza kukuta kwa nani Nabi timu ilikuwa ina possess mpira hata dakika 1, 2, wanao tu mpira, hawajaamua kwenda kufanyaje kukufuata.
Yeah. Mbele.
Lakini kwa kocha Miguel Gamondi ilikuwa ni direct, kwa tukishapata mpira tunaenda kumwata mpinzani.
Kwamba way forward.
Kwa hiyo inawezekana kwa hichi ambacho mimi na wewe tumezungumza tukapata nani eti Arsenal tena Young Africans ambayo ikawa umiliki wa mpira ukawa nipe nikupe, alafu tunapigana pasi 1, 2, 3, 4, pasi ya 4 au ya 3 tayari tumeshafika kwenye zoni ya mpinzani.
Mm. Eh. Mpinzani.
Kwa haya yote sasa, ndugu yangu Bakari, yanakuwa yanategemea na intensity ambayo mwalimu anaiona au ile level ya kiushindani ambayo kashaiona kwa wachezaji wake, kwa sababu hata kupossess mpira kuna level ya kiwango cha sasa nisemeje, yes, yani ile kiwango cha body balance na vitu vingine, yani lazima mchezaji afanyeje awe nao, kwa sababu kuwa na mpira ndio kitu safe sana.
Yeah. Mm. Uvumilivu wa player wenyewe. Body balance ile. Yeah.
Ukiwa na mpira hutofungwa, ukiwa na mpira utafanyaje?
Yeah.
Utafunga. Ila kumbuka hichi, ukiwa na huo mpira pia mpinzani anautaka huo mpira.
Mpira.
Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba wachezaji wangu wapo katika level ya fitness aina gani ambayo inaweza ikawafanya wao kuchezea mpira kwa muda mrefu katika eneo lao au katika eneo la katikati kabla ya kwenda kumfuata mpinzani, au wachezee mpira kwa muda mchache then waweze kumfuata mpinzani. Hata tukipoteza tunapoteza katika eneo lake.
Bwana hii yeah.
Nimekujibu vizuri lakini.
Bwana hii ni Data Sports TV. Kama ingekuwa ni chemist tungesema kwamba is a composition and decomposition of Manqoba philosophy. Kwa maana tumezivunja vunja hapa tactical za mwalimu wa Young Africans ambaye tumemwangalizia maisha yake ndani ya South Africa na mpaka hivi sasa tunachokiona ndani ya Young Africans. Nilikuwa na Florence Renatus, madini ni mengi sana amemwagika hapa. Mimi ni Bakar Kasim, nyuma ya kamera ni Alpha. Nikutakie wakati mwingine mwema wa vipindi vinavyofuata vya Data Sports. Bye bye.